Chuo chetu kimeendelea kutekeleza majukumu lake la msingi na majukumu yote tuliyokabidhiwa kwa kuzingatia mpango mkakati wake ambao umejikita katika mambo yafuatayo. Mpango mkakati wetu ni katika kuongeza udahili wa wanafunzi, katika kuboresha taaluma, katika kufanya mapitio ya mara kwa mara ya mitaala ili iendane na wakati, katika kutoa mafunzo ya muda mfupi na kuendeleza watumishi kitaalamu, na katika kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia na kuanzisha kozi mpya ili kuendana na mahitaji ya wataalamu katika taifa letu. Changamoto kubwa inayoikabili chuo ni hatujaweza kupata rasilimali za kuendeleza eneo kubwa na zuri la ekari 33 hekta 9 lililoko Mlima Kola katika manispaa ya Morogoro kwa ajili ya kupanua wigo wa mafunzo, miundombinu na kuongeza udahili wa wanafunzi. Pia chuo kina upungufu wa vifaa vya kufundishia hasa kwa kozi ya mipango miji na kuathiri mafunzo kwa njia ya vitendo. Hili tunaendelea kulitatua hatua kwa hatua. Katika bajeti ijayo tumetenga pesa kidogo kwa ajili ya kuweka vifaa, hasa vifaa hivi ambavyo ni maalum kwa ajili ya shughuli za mipango miji. Tunaomba kila wizara inapopata vifaa ikumbuke kutenga kiasi kwa ajili ya chuo chetu.
Tunaomba kurekebishiwa jengo la maktaba na kuongeza vitabu kwa ajili ya kujifunzia. Tunaomba kurekebishiwa jengo la kompyuta na kuongezwa idadi ya kompyuta. Tunaomba kuongezewa vifaa vya kisasa kama RTK GPS, differential GPS, handheld GPS, meza za kuchorea na vifaa vingine vya mipango miji na vijiji ili tupate elimu inayoendana na wakati. Tunaomba kuboreshwa mabweni na madarasa yaliyopo kuwa ya kisasa na pia kuongezwa idadi ya mabweni, vyoo, madarasa pamoja na viti, kwani vilivyopo havitoshelezi kulingana na idadi ya wanafunzi. Kupitia wizara tunaomba wahitimu wanaomaliza masomo yao kupata ajira moja kwa moja kupitia TAMISEMI kama taaluma nyingine, mfano elimu na afya.
Kwa hiyo mwananchi atanufaika na ardhi yake kama itakuwa imepimwa na kumilikishwa kisheria. Kwa mantiki hiyo, ninaunga mkono kwa dhati kabisa kauli mbiu yenu ya mwaka huu inayosema pima ardhi yako kuepusha migogoro. Ninaendelea kusisitiza kuwa ardhi iliyopimwa na kumilikiwa kisheria ni mtaji na ni dhamana inayomwezesha mtu kukopesheka kwenye taasisi za kifedha. Tunao ushahidi huo, wananchi wengi wamenufaika kutokana na mikopo inayotokana kutumia ardhi yao kama dhamana kwa ajili ya kuwaletea maendeleo na kupata mitaji ya kuweza kuboresha maisha, kuboresha makazi, familia, uchumi, watoto kupata elimu pamoja na mahitaji mengine hasa katika ngazi za juu. Ardhi aliyoiongelea Baba wa Taifa hayati Mwalimu JK Nyerere katika falsafa hiyo ambayo inaweza kutuletea maendeleo ni ardhi iliyopangwa, kupimwa na kumilikishwa kisheria kwa mujibu wa sheria. Kwa tunategemea wananchi wetu wawe wamewezeshwa, ardhi yao imerasimishwa, imewekewa thamani, wamepata nyaraka za kumiliki kisheria, wanaweza wakazitumia kwa fursa za kiuchumi, kukopa au kuwekea dhamana na namna yote ile. Kwa tuone tuna mchango gani tunapohitimu leo, lakini kwa wale pia wanafunzi ambao tunaendelea kujifunza, tunaobaki chuoni, tujifunze kwa bidii tukiwatii walimu na viongozi wengine wa chuo kwa ajili ya kufikia azma hiyo ambayo serikali inategemea. Tuepuke rushwa na ufisadi. Kasi hiyo ndani ya miaka 3 unataka kila kitu, angalia hiyo. Kwa kutokana na changamoto za ajira, tunashauri pia ni vyema mkaanzisha makampuni binafsi, lakini niseme hili pia, makampuni binafsi yenye weledi na hofu.